Mama unaweza kuja naye kwa sababu unaweza kuongea kwa niaba yake. Wewe utasimama tafadhali. Rudisha nyuma kidogo, nyuma kiti nyuma kidogo. Lazima tutoe shuhuda. Ukinyamaza Yesu hawezi kufanya zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yako, kilitokea nini, na baada ya hapo ulipataje kufika mahali hapa? Baada ya hapo ulitumia kitu gani kwa muda gani, na sasa hivi kunatokea kitu gani? Hivyo.
Mimi naitwa Johari. Niliwahi kuja hapa siku ya Jumatano. Nilipata taarifa kabla ya hapo, nilikuwa naumwa mimi, lakini sijawahi kufika. Lakini baada ya Mungu kunipa tena pigo hili la kuja kuumwa mume wangu, ilibidi nitafute hapa kanisani, na kweli siku niliotafuta nimekuja, mchungaji sijamkuta.
Inajirotate. Kwa ukiweka panda inakuja chini, panda inategea hiyo.
Nikaa nimeambiwa nirudi, mchungaji hayupo. Kwa kweli nilikuwa mzito wa kutoka uwanja huu, ilibidi nisimame. Wakaniambia situsha kuruhusu, nikamwambia nenda uje Jumapili.
Kwa ulitaka ujenge kibanda hapa.
Nikasema hapana.
Sawa.
Nilibidi nimesimama tu, mama huyo akaniambia, kwani hujanielewa? Nikamwambia mama, mimi naomba unisaidie. Hii ni awamu ya pili kuelekezwa hapa. Mara ya kwanza nimeumwa mwenyewe sijaja, na sasa hivi anaumwa mume wangu, nikapata tena kuongozwa kuja huku. Kwa hiyo mimi naomba mnisaidie. Kweli akatoka binti mmoja ndani.
Mtendakazi wa hapa, sawa.
Alitoka yule dada mguu na muuma, akachungulia akasemaje, sasa kule nani atafungua? Mimi siwezi kufungua. Akaambia, na hata mimi siwezi. Yule mama alijibu. Mimi nikasemaje, kama mtashindwa au kama kuna ngazi juu, huyu dada hawezi kwenda, naomba mimi funguo nikafungue. Huyu dada ashaingia, akasemaje,
Yaani uvunje protocol uingie ofisini kwa baba.
Ili mradi tu nikapata hiyo huduma.
Ndio.
Ni kweli yule dada naye tukawa pamoja, akasemaje, kweli mimi naomba mshikie hiyo funguo na mtu aje anibebe kwa kutumia yani mkono apashike kwenye bega la huyo mtu anayemsaidia aje afungue huko. Basi tukasimama simama, bibi yule akawa, mama alikuwa mzito kidogo. Baadaye akasema haya, ngoja tukatazame ufunguo. Kweli wakaja huku, tumeongozana wote tukafunguliwa. Kaja hapa madhabahuni akasema pigeni magoti mtubu. Tukasema sawa. Kwa hiyo hapa tukatubu dhambi zetu, tumeombewa, tumemaliza. Mimi nilidondoka nilivyoambiwa. Akasema baadaye akasema utakuja umuone baba Jumapili. Akamiminia maji mume wangu mdomoni na pia na mafuta.
Mume wako alikuwa anaongea au alikuwa haongei?
Mume wangu nilimleta hapa alikuwa bubu kabisa, sababu nililetewa yani haongei.
Ndio. Na mimi sipo.
Na wewe hupo, alikuwa haongei. Nimempokea mume wangu kwa majonzi sana alikotoka huko, alikuwa haongei wala nini, lakini kawa anatembea naye.
Ndio. Sawa.
Ninachoshukuru anatembea. Kwa hiyo ndio nilikuja naye hapa, ndio huduma hiyo imefanyika. Akampa mafuta, akampa na maji, na mimi mwenyewe nikapewa mafuta nikawekwa mdomoni.
Ulinunua, ulipewa bure?
Hapana, sikununua kwa kweli, yaani sikutoa hata sadaka kwa siku ile.
Sawa, sawa. Sawa.
Niliondoka kufika nyumbani, mume wangu mida ya jioni saa 12 akaanza, maki alikuwa hata kuandika haandiki, na wakati anajua kusoma kila kitu.
Ni sawa. Sasa ni paralyze.
Kwa hiyo tulivyofika pale jioni akakaa chini akaandika, ujambo, unasemaje? Nikamwambia wewe ndio unaandika? Akasema kanyamaza tu ananiangalia, angalia hii. Nikasemaje, hii ujambo na hii unasemaje? Aha, ngoja nikuhadisie sasa kilichotokea. Nikamwambia unanihadisia kweli? Sasa nahadisia. Ni kweli, sababu kuna wengi walinitisha wakasema kisha fungua kinywa mume wako anakufa, anafanyaje? Nikawa ni mjasiri, nikasema ngoja nisikilize, sababu nilishaambiwa na binadamu wenzangu, lakini kwa Mungu najua haitawezekana.
Kwamba akifungua kinywa anakufa.
Anakufa, ndio ugonjwa huu ulivyo, yani anadondoka.
Sawa.
Haya basi, akawa anaandika pale, kaandika, alipomaliza maneno yale akasema, mke wangu, kilichonikuta mimi, yule mke mwenzio
Yaani binadamu ana mambo. Kwa mara ya kwanza anaanza kuongea.
kile kitu alichokuwa anaongea mke mwenzio ni cha uongo. Nikasema cha uongo mimi nimeumia peke yangu nikiwa chumbani. Nimeenda kwanza, tulikuwa tunaangalia TV na vijana, yeye alikuwa kwenye shughuli. Baadaye nikatoka pale nimeenda kwenye shughuli, kwenda kule nikajisikia vibaya, nikamwambia mke wangu twende, yule mtu amekataa. Nimerudi peke yangu. Nikaingia ndani na kijana mmoja alinisindikiza, anambia njoo tulale. Yule kijana akakataa, nenda kalale tu, mimi naenda kwetu. Wale kuingia ndani nikaona sisi nimelala, nikakuta kama kuna kitu kinanitambaa kichwani.
Nimeangalia nikakuta sisimizi, nikabadilisha kitanda nikarudi kulala miguuni. Ndio hapo shida iliponikuta. Nikaona tu mtu amenivamia, niko usingizini, mtu mnene mfupi. Nimepigana naye sana mpaka neti imekatika. Na hapo hapo tena alinivunja mkono, ndio nilipo aliponishinda kuniziba na mdomo. Kutoka hapo yule baba amedondoka. Kuna vitu vimegongana gongana ndani, mimi niko usingizini hapo. Baadaye nimeamka kweli mkono unauma, natoka nje sasa. Nikachukua funguo na nani na kufuli nikafunga mlango kwa kujua kwamba kuna mtu mle ndani. Nimetoka nje naenda kwenye nyumba ya shemeji yangu, nagonga, naita shemeji, shemeji, yani sauti hapo mke wangu ndio ilipopotea. Shemeji yangu fungua mlango tu, sauti mimi ikawa imezima, mdomo ukawa pembeni, lakini kusikia nasikia, lakini kuongea siwezi.
Ndio.
Ndio kilichonikuta.
Ndio alikuwa anakuhadisia mume wako sasa.
Kahadisia mwenyewe, yani hakuhadisia hata yule mke mwenzangu hajui mpaka sasa hivi kama mimi najua.
Alafu hapo unajiuliza hivi anaongea yeye au kuna maiki kwenye mfuko?
Ni kweli kabisa nimekaa kwa kujiuliza mpaka nilimpigia simu mwanae, alikuwa alimpeleka babake mkubwa.
Kuanzia ameongea mpaka leo ni siku ngapi?
Sasa hivi ana siku nyingi, maana tangu Jumatano niseme anaongea ongea. Baadhi ya ndugu wanajua haongei.
Hebu atusalimie. Habari yako?
Sio salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Kitambi, Juma Saidi Kitambi.
Juma. Sio kwamba ulipewa pesa hapa ukaigiza igiza ili ujifanye kwamba uongei.
Hapana, hata kujua
Hata unijui. Unajisikia vizuri sasa. Unaanza kuongea.
kidogo baida.
Hilo Mungu atamaliza, lakini cha kwanza sikakupa kauli. Unaweza kumwambia mke wako I love you. Mwambie mke wako I love you.
I love you.
Yesu ni mwaminifu, ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi baadhi ya ndugu zake wengine kwa kweli hawajui, sababu ikija wengine anakuwa yuko serious anakwambia hapana, sababu wengine tulienda nao kanisani siku ya kwanza, hapendi kutaja lakini nitalitaja sababu sije ikawa mabaya.
Usitaje jina la kanisa.
Aha, basi tulienda kwa huyo nabii, hatujaonana naye mwenyewe, tulionana tu na wale watendakazi wake, wakatuambiaje mlete kesho, sawa. Tulivyompeleka pale, baada ya ndugu zake waliambiwa wasimame kwa niaba yake wamuombee. Alafu ndo baadaye waombee wao, alafu waje wamuombee sijui afunguliwe kiukoo. Wale ndugu walikataa kusimama. Kwa kweli niliumia sana. Hawakusema kwamba mke usimame, mimi ilibidi nisimame niende mbele, sababu ndugu amesha nikataa, mimi nikasogea mbele. Nikasema naomba mniombee mimi, alafu muombee mume wangu. Akasema sawa. Wakaniombea pale, wakamaliza.
Kwa hiyo ina maana huyu alikuwa kanisani na wewe ulikuwa kanisani, alafu wewe usimame kwa sababu ya huyu.
Sasa ndugu alikataa.
Subiri sasa, huyu yuko kanisani na wewe ulikuwa kwenye hilo kanisa, alafu unaambiwa wewe usimame kwa sababu ya huyu ili uombewe wewe huyu apone. Kwa nini usingemfuata hapa akaenda kumwombea?
Sasa sijui kwa mwenyewe alivyoona kitu gani. Maana alitaka ndugu, yani ndugu wa huyu baba wasimame wafungue nani ukoo sijui.
Ngoja nisikilize. Nisikilize kwanza. Wewe wakati uko kwenye hilo kanisa na huyu alikuwepo, alafu nabii anasema kana kwamba wewe usimame kwa sababu yake umuombee.
Alikuwepo.
Yule alikuwa sikii.
Anasikia ndo kama hivi alivyokuja kwako na ndio alivyokuwa kule.
Hapo uliambiwa usimame kwanza kunikuta, alafu pili ulipoa tu kile nilichokiombea kutoka ofisini. Baada ya kula, maana yake Mungu akarudisha sauti, amerudisha afya. Labda niongee kitu. Hiyo usiweke kwenye kamera, usiweke humo, nitaongea nje. Mpigie Yesu vigere makofi kwa ajili yake.
Yeah. Naomba tena nitoe ushuhuda wa kwangu.
Ushuhuda wa kwake.
Nachukua.
Si wa kwake sasa.
Yeah.
Kaka taratibu. Mnisamee kwa sababu yaani mwaga mtumishi wa Mungu wa kweli ana direct vitu vyote. Labda niongee sawa. Usitopishe kwanza. Njoo leta kamera. Fanya hilo hili. Utaona tu. Ukiona tu unafanya hivi mtu, chi, ujue kuna shida. Sasa je. Sasa mnakuwa kama nani bwana? Mambo gani hayo? Hata wengine wanataka kutoa shuhuda kwa sababu wanajua kabisa akitoa shuhuda atawekwa mbele, kamera itakuja. Utakana huu muujiza mmoja mpaka utakondea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakondea hapa kwa sababu Yesu anatamani.